يجود علينا بسكن الجنان وستر العيوب وكشف الغطاء وغفر الذنوب بلا امتحان. ويجمعنا في ربوع الرضا ويحيي القلوب ويحيي الجنان بجاه الذي عمنا فضله حبيب الإله حبيب الزيان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa kullu am wa antum bikhair. Tuko Ramadhani mosi, tumwombe Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, atupe kila la kheri na saumu zetu ziwe kabuli, na tuwe na jitihada kubwa sana katika utendaji wetu wa ibada katika mwezi huu mtukufu, mwezi uliokuwa pekee, mwezi ambao umeteremshwa Qur'ani. Katika siku hii leo ya kwanza mfululizo mpaka tutapomaliza mwezi wa Ramadhani inshallah, tutakuwa na kipindi chetu chenye anwani Imani na Ramadhani. Imani na Ramadhani mkondo wake ni tofauti na ile mikondo mingine iliyozoeleka ambayo nazungumza fardhi, venye kufunguza, sunna, makruhu na matokeo ya katika Ramadhani na fiqh kwa kiasi fulani. Lakini hii kipindi hichi Imani na Ramadhani vitasimama zaidi katika tarehe, na tutawazungumza mitume, tutawazungumza masahaba, na tutapofika masahaba tutakuwa wanaume na wanawake, na katika hawa wanawake tutawakamata wale ambao si maarufu lakini walikuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu sisi tumemzoea, tumsikia Bi Khadija, Bibi Aisha, Bibi Hafsa, kama hivi, lakini tutawachagua maalumu. Na kisha vile vile kuna waja wema ambao wametoa mchango mkubwa sana. Chombo tunachokitumia ni hichi cha television, na tunashukuru kwamba haya maendeleo ya teknolojia yanaweza kufanya kwamba haya tunayofanya kuwafikia wengi. Zamani ilikuwa ni darsa pale pale tu, hata tepu kulikuwa hakuna, ikasogezewa kwa wengine, lakini alhamdulillah, na tunakuombeni ambao mtakuwa mnatutizama, basi mtupe maoni yenu ili tuweze kukifanya hichi kipindi zaidi. Ninaye Ustadh Mustafa Iqbal Sameji anasema karibu, na anaongoza kipindi leo si mwingine ila ni mimi Hamza Zubeir Rijal. Naam, Ustadh, nasema hivi kwamba tunaanza na mitume, lakini kabla ya mitume, hebu kuna istilahi hizi mbili ambayo kwetu sisi Waswahili kusema mtume ndo mitume tu, lakini kuna anbiya na kuna rusul. Hebu tuanze kutofautisha hapa kwanza ili tuweze kujua nani na anbiya na nani rusul. Tayib.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidamillah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Afwan.
Naam, nakushukuru Maalim Hamza katika kipindi chetu kipya katika mwezi wa Ramadhani, Imani na Ramadhani. Naam, kama ulivyouliza swali lako la mwanzo kuwa kuna matamshi mawili ambayo kwa Kiswahili tuna tafsiri moja, ambayo kuna nabii ambayo wingi wake ndo anbiya na kuna rasul wingi wake rusul.
Moja. Tayib. Naam. Rusul. Naam.
Katika sheria imetofautishwa, na tofauti yake nabii ni mtu mwanamme binadamu, lazima awe binadamu mwanamme ambaye kaletewa wahi kwa ajili yake, huyu anaitwa nabii, ambaye Kiswahili chake fasaha ni mtukufu wa daraja, ndo nabii.
Naam. Oh. Nabii. Naam.
Kisha rasul vile vile ni mtu mwanamme aliyeletewa wahi lakini kaamrishwa kufikisha. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye tunamuita rasul. Kwa hiyo nabii na rasul tofauti yao ni moja tu, ni kuwa huyu nabii kahusishwa na wahi kwa ajili yake tu, kufanyia kazi yeye tu, na rasul kaletewa wahi lakini na awafikishie watu. Sasa ukitizama kila rasul ni nabii, lakini si kila nabii ni rasul.
Ni nabii anakuwa rasul. Tayib.
Na hata ukiangalia kiidadi manabii ni wengi. Hata katika zama moja wanaweza kuwa manabii wanne, watano, wa sita. Hata inasemekana siku aliouliwa Nabii Allah Zakaria walipomuua Mayahudi, wakati ule kulikuwa kuna manabii 70, na kwa siku moja waliwaua manabii 70 Mayahudi. Sasa manabii idadi yao inavyoelezwa ni 124,000 ndio idadi yao. Ama rusul wao idadi yao ni 315. Katika wote hao ambao wametajwa ndani ya Qur'ani ni 25.
25.
Na ndio hao ndio ambao tunawasoma, tunawajua, tunawasikia mara kwa mara katika Qur'ani, katika hadithi, katika visa. Kwa hiyo nabii na rasul, hii ndio tofauti yake.
Tayib.
Nabii ameletewa wahi kwa ajili yake mwenyewe, na rasul ameletewa wahi kwa ajili ya kufikisha. Kwa hiyo huwezi kuwa wewe rasul mpaka uanze kuwa nabii.
Nabii kwanza.
Naam.
Tayib.
Na kwa istilahi inavyokwenda kitarehe, kuwa rasul wa kwanza ni Nabii Allah Nuh.
No.
Kwa sababu kina Nabii Allah Adam wao walipewa ule utume, ile risala walipewa, lakini hawakupewa amri ya kuwafikishia watu.
Walikuwa na wao wenyewe. Tayib.
Sasa kwa asahi al-aqwali, kuwa mtume wa kwanza hasa kwa istilahi ya kuwa rasul ni Nabii Allah Nuh, na tutakuja kuona baadaye tutakapozungumza ilitokea vipi mpaka tena ndo akatumilizwa na yeye Nabii Allah Nuh.
Ndio. No, naam. Tayib.
Naam.
Naam, tayib. Hapa sasa tumeshafahamu nani nabii na nani rusul.
Naam. Naam.
Nabii ni yeye tu na ujumbe ni wake yeye, lakini rasuli yeye anapewa au peleke kwa waja, sio?
Naam. Naam. Kwa. Naam, naam.
Tayib, tumefahamu hapa na nafikiri watazamaji katika safari yetu hii ambayo itakuwa refu kwa kiasi fulani watakuwa wameshafahamu sasa ukisema rasuli na utaposema nabii.
Naam. Naam. Naam.
Tayib, kuna neno ulul azmi na neno hili tutapenda utufafanulie kwanza nini ni maana ya ulul azmi.
Naam.
Tayib.
Ulul azmi maana yake ulu, ili neno ni katika lugha ya Kiarabu kitaka kusema mfano wa dhi au dhu.
Aha.
Mfano unasema dhu kitabi, mwenye kitabu.
Kitabu.
Kwa hiyo ulul azmi, azmi maana yake wenye subra na wenye kuwa na uvumilivu wa hali ya juu na wenye kuwa na himma katika jambo.
Subra.
Kwa hiyo ulul azmi ni watu ambao waliokuwa na subra na himma katika jambo.
Na
Lakini istilahi tukija ulul azmi tunavyowasoma kwenye Qur'ani na tunavyowasoma katika tarehe, ni mitume maalumu ambao wao walikuwa na uvumilivu mkubwa katika da'wa zao na walikuwa na himma kubwa katika da'wa, ambao hawa tukiwataja, wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Muhammad, akifuatia Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Musa na Nabii Allah Isa.
na Tayeb. Tayeb.
Hiyo lakini tukiwapanga kwa utaratibu wa kuja kwao na utume wao, tunamwanza Nabii Allah Nuh, tunamfuatia Nabii Allah Ibrahim, anakuja Nabii Allah Musa, anakuja Nabii Allah Isa, anakuja Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
No. Musa. Namalizia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hawa wameitwa ulul azm kwa sababu ya ile uvumilivu wao na subra yao kubwa katika kuwalingania watu. Naam.
Yani tunapomzungumza Nabii Nuh kama leo tutakuwa kumzungumza, alikuwa na uvumilivu mkubwa.
Naam. Naam. Naam.
Tukimzungumza Nabii Ibrahim hivyo hivyo, tukimzungumzia Nabii Musa hivyo hivyo, Nabii Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao tumezoea kuijua tarehe yake.
Naam. Vile vile. Vile vile, naam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Tayib, nasema Mtume Nuh alayhi salam ni moja katika hapa sasa Madam tumeshaifafanua nini rusul na tumeshaifafanua nini nabii, basi tena hatutosema mtume ili watu wa sasa wajue, kwa sababu tumeanza kwa kupambanua.
Naam. Naam. Na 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 na
Yeye amepitia mengi na kuwa katika ile silsila ya mitume yupo juu hapa, kwa sababu kama ulivyoeleza yeye ndo wa mwanzo aliopewa.
na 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 na
Sasa chukua wahi wafikishie.
wafikishie watu.
Hebu tuanze sasa kumzungumza yeye, kumfasili yeye Nabii Nuh kwa kila namna, alafu twende hatua ya pili.
Naam. Naam.
Yaani huyu Nabii Nuh yeye ni nani? Yeye alikuwa vipi? Yeye alikuwa vipi? Alafu tutatizama alikuwa katika mji gani la pili.
Naam.
Hebu tuanze hapo tu.
Naam.
Naam.
Nabii Allah Nuh tukimtizama yeye kama yeye ni mjukuu au ni kitukuu cha Nabii Allah Idris.
Tayeb.
Na Nabii Allah Idris maana kutoka Nabii Allah Nuh mpaka kwa Nabii Allah Adam kuna watu 9. Kuna baba 9 kutoka Nabii Allah Nuh mpaka kwa Nabii Allah Adam.
Aha. Aha.
Na huyu Nabii Allah Nuh alizaliwa baada ya kufariki Nabii Allah Adam kwa miaka 126. Baada ya kupita miaka 126 ndipo alipozaliwa Nabii Allah Nuh.
Ndo anakuja Nabii Nuh.
Ndo kazaliwa.
Kazaliwa.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na masahaba baina ya Adam na Nuh hapo kulikuwa kuna muda gani? Akasema baina yao kulikuwa kuna karne 10 na wote walikuwa Waislamu. Sasa hili neno karne natakiwa tulifahamu vizuri sana.
Tayeb.
Sisi tumezoea karne ni miaka 100.
100.
Hiyo ndio sasa hivi tunavyolifahamu.
Tayeb. Ndo tunavyofahamu karne 100, muongo 10, na
Naam. Sasa tukirudi katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe anasema khairul qurun qarni, bora ya karne ni yangu mie, walladhina yalunahu walladhina yalunahu.
sallallahu alaihi wasallam karne.
Hapa pia kuna tafsiri ya karne, lakini karne iliyozungumziwa hapa ina maana ya jili, kizazi. Kwa hiyo baina yake yeye na Nabii Allah Adam kuna vizazi 10
Aha. Hapa hatuitafsiri kwa miaka 100.
kwa miaka 100. La,
Hii ya Nabii Nuhu yeye kuja kwake, kuzaliwa kwake, kutoka Nabii Adam
na mpaka baina ya Adam na Nuh hapa kuna karne 10. Maana ya karne 10 maana yake generation 10. Ushafahamu bana?
10. Sawa sawa. Aha.
Isitoshe hivyo tu, na hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa kulluhum, na wote hawa walikuwa ni Waislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo maana yake kuanzia Nabii Allah Adam mpaka kuja kwa Nabii Allah Nuh, kabla hajatumilizwa, kabla hajapewa ule utume, hapa kote walikuwa watu wote walikuwa ni watu wa Uislamu, walikuwa na imani zao. Hapakuwepo na kafiri, hapakuwepo na mushrik. Sasa suala linakuja, huyu Nabii Allah Nuh kwa nini basi naye akatumwa?
Tayeb.
Ilikuwa itoshe tu kama Nabii Allah Adam alikuwa ni nabii vile vile, kwa sababu haikupokelewa Nabii Allah Adam alikuwa na risala ya kuwafikishia watu.
Ana ya shatu na
Nabii Allah Idris vile vile haikupokelewa alikuwa na risala zaidi ya kutajwa kwa Mwenyezi Mungu alimnyanyua daraja ya juu.
ndio na
Lakini Nabii Allah Nuh hapa tukiangalia kwenye Qur'ani tutakuja kuzungumza maana yake Nabii Allah Nuh katika Qur'ani peke yake katajwa katika aya 50.
ndio
Sasa aya 50 haina maana kuwa ilikuwa ni jambo dogo tu. Ukiangalia Nabii Allah Idris katajwa tu warafa'nahu makanan aliyya, tumemnyanyua daraja ya juu. Lakini Nabii Allah Nuh katajwa kwa sababu palitokea jambo. Sasa tukirudi katika tarehe, pamoja na kuwepo khilafu ya maulama, Nabii Allah Nuh wakati wake palitokea watu. Inasemekana kuwa Nabii Allah Adam katika dhuria yake kulikuwa na watu watano. Waddan, jamaa wale aliotajwa katika Qur'ani, la tadharunna waddan wa suwa'an wa yasuq wa ya'uqa wa nasra.
na na suku
Hawa walikuwa ni watu wema na kazi yao ilikuwa ni kuwafundisha watu dini, kuwafundisha watu akhlaqi njema. Sasa inasemekana kuwa hao mabwana wakaishi, ikatokea wakati wakafariki. Walipofariki kuna kauli mbili.
na
Kauli moja ni kuwa wenyewe kwa wenyewe wale wakashauriana, kwa nini tusitengeneze Misanamu ya sura zao ili hawa kila tutapata kuwaona na kuwakumbuka, ni kumbukumbu kwetu bila kuwa na nia mbaya.
Na kuwakumbuka. Ndio.
Riwaya nyingine kwa Iblisi, yeye ndo aliyokuja akawapa rai hiyo, kwa bwana, mimi nahisi kwa sababu alikuwa anahuzunika sana kwa kuondoka hawa watu watano, na kwa hiyo Iblisi akawapa ushauri ule, mnaonaje mimi nikakutengenezeni yale masanamu, nionyesheni walikuwa wakikaa wapi.
Kwa kazi kubwa aliyoifanya. Tayib.
Kwa hiyo wakaonyesha, akatengeneza yale. Sasa wale watu wa generation ile au jili ile au kizazi kile hawakuwa na nia mbaya, wakawa wanaendelea kuona yale masanamu bila ya kuwa kuyaabudu, wakawa wale wanakumbuka, wanajikumbusha na wao yale waliokuwa wamejifunza kutoka wao. Bas ikaendelea hali hivyo, lakini ilivyoondoka sasa kizazi kile, ndo akatokea sasa hicho kizazi chingine ambacho Ibilisi akaja tena akawashawishi kwa bwana, hawa ndio ambao wazee wenu walikuwa wakitawasal nao kutaka mvua, wakiwaomba mambo yao, wakiwaabudu. Sasa pale ndo akaanza kufanya ibada.
Tayib. Na
Sasa walipoanza kufanya yale na kuacha kufuata yale waliokuwa wamefunzwa wazee wao, hapo sasa ndo Nabii Allah Nuh akapewa amri, haya bwana, kazi hii unapewa,
wazee wao sasa kazi uko na hawa watu warekebishe. Tayeb, ndio.
warekebishe. Ushafahamu bwana? Hapo ndipo Nabii Allah Nuh alipokuwa ametumilizwa.
Aha. Sasa tuchukulie kishatumilizwa, tuturuke kidogo.
Naam.
Sasa huyu mtu kishatumilizwa alianza kupambana nao vipi? Kwa sababu hawa watu wameshabadilika, na walipokuwa wamebadilika lazima kutakuwa na kazi nzito.
Naam. Naam.
Hebu tuzungumzie kipengele
Nabii Allah Nuh kama ilivyokuwa kawaida ya mitume yote ni kulingania watu kwa hikma, kuwalingania watu kwa upole.
ndio. Na
Kwa hiyo alianza kuwalingania, lakini walikuwa wakimkataa, na haikutosha kumkataa tu, kumpinga, bali walikuwa wakihusiana.
ndio.
Mzee anamuhusia mwanawe, akifikia tu fahamu kidogo anamuhusia, anamwambia usije ukamwamini huyu Nuh, iwe itakavyokuwa, usije ukaamini. Na ndio maana kwenye Qur'ani ukitizama Nabii Allah Nuh katika yale kuzungumza kwake kuwaeleza, anasema wala yalidu illa fajiran kafara, kwa hawa hata wakija watoto wao watakuwa waovu tu hawa.
Naam.
Na ndio maana tena akawaombea dua na kuwaapiza kuwa rabbi la tadhar, usiache hata minal kafirina dayara, usiache hata nyumba moja kafiri kabaki,
Tayeb.
wote wamalize.
Kwani alifikaje hata akafika kutoa kauli hii? Kwanza alikwenda nao mkono kwa mkono.
Alikwenda nao akawalingania kwa upole, lakini wakawa wanamfanyia vitimbi, hawako tayari kukubali kauli yake.
Ndio.
Akiwaambia hivi wanaweka mikono kwenye mashikio, hawasikilizi, wanamdharau. Na katika watu ambao walikuwa wanasaidia jambo hili ni mkewe Nabii Allah Nuh, kwa sababu tukiangalia kwenye Qur'ani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawazungumza wanawake wawili kwa kutolea mfano na wanawake wawili. Wanawake wawili aliozungumza kwa uovu, anasema kuwa imraata Lutin wa imraata Nuhin kanata tahta abdaini, walikuwa chini ya waja wetu wema, fakhanatahuma, wakawafanyia khiana
Yaani mke wa Nabii Lut na mke wa Nabii Nuh.
na Nabii Allah Nuh.
Hawa
Nabii Allah Lut kisa chake kinafahamika, mambo aliyotokea nao, lakini Nabii Allah Nuh yule mkewe hakufanya khiana ya katika khiana ya kinikahi kuwa katafuta mwanamume mwingine, la, khiana aliyofanya yeye alikuwa akiwaambia watu hasa, bwana huyu mume wangu huyu mwendawazimu huyu.
kirefu na ndio. Kimtizama yuko sawa.
Sasa hii ndo alicho, na ndio maana wakapata nguvu watu.
Na mtoto wake
Mtoto wake sasa, katika watoto wake ni mmoja tu ambaye yeye huyu ndo alikhalifu, ambaye anaitwa Yam. Lakini wale watatu ambaye tutakuja kuzungumza alipanda nao katika jahazi.
Yale ondoka nao.
Na
Watazamaji, hapa tutasita kidogo kupumzika.
na
Kwa kweli safari sasa ndo inaanza na tunaanza kufahamu, na naamini kwamba vipindi hivi hutoviacha kwa utamu wake, kwa sababu tuko katika tarehe.
na
Ustadh Mustafa, umetuchukua pazuri na tunamuona Nabii Nuh hapa kidogo kidogo tunaanza kumfahamu.
na
Hebu tuashirie kwanza pale tulipopawacha, na yeye alikuwa katika mji gani?
Na umetaja kwamba alipata pingamizi kwa mkewe.
Naam.
Lakini umetueleza pingamizi aliyopata mkewe ni kwamba tu alikuwa naye hataki kumwamini, na umetutajia wanawake wawili walioishi kwa watu watukufu chini ya watu watukufu, lakini wao hawajataka kuwasikiliza.
Naam. Naam.
Tunamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wake zake wote ndo mama zetu.
Naam.
Tunavyowasoma na wengine na wengine na wengine. Nafikiri tutapokuja kumzungumza Nabii Musa hapa, nafikiri mi napata tabu, sijui na tabu naipata mimi, nafikiri na wengine vile vile wanapata tabu. Ni akiba maneno kwamba Nabii Musa tunaambiwa tu kwamba kapewa mke, lakini hatuyaoni yale maisha yake. Tutakuja kuzungumza.
Naam.
Tayib, hebu tutizame kwanza ile dawa yake, alafu yeye ameingia ameifanya akiwa na umri gani na alimalizikia vipi?
Naam.
Halafu umeshagusia katika Qur'ani aya zilizomzungumza yeye ni 50, lakini tukitizama zilizomzungumza Mtume Muhammad tunaambiwa 4 tu, kwa jina lake ni 4 tu.
Naam. Naam. Zilomtaja kwa jina lake. Naam. Naam.
Kwa hivyo unatizama hapa ndipo unapata ule ufahamu kwamba hii Qur'ani imeteremshwa na Mwenyezi Mungu, haijateremshwa na binadamu.
Naam. Naam.
Maanake tazama, Nabii Nuh katajwa mara 50.
Naam.
Tutapokuja kumzungumza Nabii Musa kama Qur'ani ndio yeye.
Naam.
Tayeb. Sasa tuje hapa sasa tuitizame ile dawa yake, watu wake walivyokuwa nao wanampinga, na safari yake kamili ile ya dawa, halafu mpaka sasa anafika kwamba ni kikomo, kwamba hapa nimefika tena katika kikomo. Tupate utuelezee alipofika hapo alifikia akasema nini na ikawa nini, halafu na hapo akaondoka na akenda wapi?
Naam.
Tayeb, naam,
Naam. Tukija katika mji wamekhtalifiana wanavyuoni, lakini akwali zinazoeleza alikuwepo Iraqi, na pahala alipokuwepo ni mji wa Kufa, kwa sababu huu mji wa Kufa na Basra, hii miji ilikuwa haina majina wala haikuwa yenye kukaliwa.
naam, tayeb, Iraq.
Alikuja kuigundua na kuifanya kuwa ni miji rasmi ni Saidina Umar. Saidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kuna mambo 418 ambayo kayaanzisha yeye, hayakuwepo kabla yake. Katika hayo moja ni hilo, kuanzisha mji wa Basra na mji wa Kufa. Kwa hiyo ilikuwa si miji yenye kuishi watu wakiishi. Ile ya Nabii Allah Nuh inasemekana kuwa alikuwa katika pande zile na alilingania watu pande zile. Ama masala ya kuwa akapewa utume, Nabii Allah Nuh amepewa utume yeye akiwa na miaka 480. Yeye anapewa utume yeye tayari ana miaka 480. Na hapa tutarudi nyuma kidogo tulipozungumza kwa baina ya Nabii Allah Adam na Nabii Allah Nuh kuna karne 10, kuna vizazi 10.
Generation 10 ndio.
Tusione ajabu, kwa sababu lazima tufahamu kuwa watu zama zile, Nabii Allah Nuh ni wa zamani sana.
Ndio.
Ikiwa baina Nabii Allah Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baina yao kuna miaka 500. Sasa fikiria huko. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuwa umri wa watu wa zamani ulikuwa mrefu sana, na kila zama zikienda inazidi kupungua, na ndio maana yeye akasema kuwa a'maru ummati, umri wa ummati wangu hauzidi kwenye 70, kwenye 60, 60 mpaka 70.
Tayeb. Sana pungua.
Mtu tena akivuka hapo ni Mwenyezi Mungu kamneemesha tu. Na tukiangalia hata katika tarehe inatajwa kuwa mwanamke mmoja alikuwa akishtaki kwa mmoja katika mitume, mtoto wake amekufa, analia. Yule mtume akamuuliza, unalia kitu gani? Mtoto wangu amekufa kijana. Amekufa na miaka mingapi? Amekufa na miaka 700. Ndio kijana.
Na hapa vile vile tutabidi tuje katika aya ina idati shuhuri inda Allah, kwa sababu kwamba tusifikiri kwamba miaka Ikifika wiki ushakuwa mwaka.
Na inda Allah 12. Naam, naam. Sasa.
Tangu kuumbwa dunia mpaka hapa tunapokuwa kwa miezi 12.
Naam. Naam.
Tayib.
Naam.
Kwa hivyo mtu hiyo afahamu kwamba tupoambiwa miaka 700 ndio hii miaka hii kwamba mwaka miezi 12.
Naam. Ndio hii
Kwa hivyo katimiza mwaka mmoja, kwa hivyo kazipiga karne 7.
12, karne 7.
Tayib, tuendelee.
Kwa hiyo Nabii Allah Nuh kapewa utume yeye mwenyewe na miaka 480,
Aha, okay.
na akawalingania watu wake na akawalingania sana. Maana yake katika mitume ambayo imefanya da'wa kwa muda mrefu wa kwanza Nabii Allah Nuh. Yeye kama Qur'ani ilivyoeleza kwa akawalingania watu wake miaka 1000 ila 50, maana yake miaka 950, 950.
Na 50.
Tena anawalingania kwa jambo dogo, hawaambii waswali, hawaambii wafunge, hawaambii sijui watoe zaka, jambo dogo tu, waache kumshirikisha Mwenyezi Mungu basi, waache kuabudu yale masanamu basi, hana kubwa.
Allah. Masanamu basi. Maanake hawa watu hawa hata sisi kwa Kiswahili inabidi tuwatafutie istilahi mpya, maanake zaidi ya masugu kwa sababu lao ni moja tu, waache wale masanamu yale.
Na naam, moja tu basi, hakuna chochote.
Hakuna zaka, hakuna kwenda kuhiji, hakuna chochote, hakuna saumu, moja tu, na wanaleta ubishi na zinapita generation na generation.
Na wanahusiana kwa bwana, nakuhusia mwanangu, kwa huyu Nuhu usije ukamwamini hata itoke nini.
Tayeb, tayeb, tayeb.
Kwa hiyo zikapita hizo karne 9 takriban na nusu, miaka 950 Nabii Allah Nuh analingania analingania mpaka mwisho.
Naam.
Sasa alipoona sasa bwana hapa tena basi nishafanya cha kufanya
Maanake hizi alizokuwa anakwenda nazo taratibu, hazijampa tabu yoyote.
taratibu, la wala hakuwafanyia vishindo wala hakuwaapiza wala hakuwafanyia kitu chochote, bado analingania tu kwa upole, bado analingania tu kuwaonyesha haki. Jamani, haki ndio hii.
Ndio, ndio.
Mimi sitaki ujira, mimi sitaki chochote, mimi nataka mfuate tu hii njia iliyokuwa ndiyo basi. Lakini sasa alipoona kuwa watu wanaendelea kumpinga, vitimbi na mambo chungu nzima, mwisho tena ndo akanyanyua mikono akasalimisha amri kwa Mwenyezi Mungu, na ndo akaomba dua yake kwa Rabbi la tadhar, Rabbi la tadhar min al-ardi min al-kafirina dayara, ya Rabbi usiache hata nyumba moja ya kafiri kabaki.
Naam. Dayara, naam, naam. Naam.
Ushafahamu bwana?
Ndio.
Na hapa wanasema wanavyuoni, Nabii Allah Nuhu alikuwa hana huruma hata kwa watoto wachanga.
Naam.
Lakini ukirudi nyuma ukiangalia, wakashasema wala yalidu illa kafiran fajara, hao bwana hawatozaa ila kafiri muovu tu,
Ndio. Na kenda nao katika kipindi kirefu na zote wanambisha.
kirefu sana
Maanake wanakuja watoto wapya nao ndo vile vile wanaondoka wazee wao, wao wanakwenda yale yale na wao wanawapasia watoto wao, yani mnyororo tu vile vile.
vile vile, na ndio ule ule
Kwa hivyo hapa ndo alifika ukomo.
ukomo. Na ukomo huu ni Mwenyezi Mungu alimletea habari Nabii Allah Nuh, akamwambia bwana, hawa hawaamini tena, hawa waliokuamini ndio hao hao, kwa hiyo hakuna wengine tena.
Ndio. Bakia nao.
Pale Nabii Allah Nuh alipoona vile, maanake ukiangalia tusije tukafikiria vibaya wa Nabii Allah Nuh kashindwa, la, lakini Mwenyezi Mungu alivyomueleza sasa wazi wazi, bwana we, kwa hawa hao uliowapata ndio hao, hazidi hata mmoja hapo.
Maanake Allah anamfahamisha sasa, umechukua juhudi na ile juhudi ulikuwa na tamaa utalipata kundi, lakini hujalipata, basi ujue hakuna tena.
Naam. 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 Hamna.
Hao hao uliokuwa nao nenda hao.
Ndio hao hao wachache, ambapo hapo sasa Mwenyezi Mungu ndo akamwamrisha kuwa sasa tengeneza jahazi, achonge jahazi.
Kwa hiyo walikuwa ni wachache sana, wachache sana. Achonge jahazi.
Lakini kabla ya kuchonga jahazi akamwamrisha apande mti.
Aha.
Kapanda mti miaka 100, kwa sababu jahazi linataka mbao.
Ha.
Kwa hiyo akapanda mti, ule mti ukawa mkubwa wa kutosha. Nasemekana mti mmoja, wengine wanasema miti mingi itakavyokuwa. Kwa hiyo akapanda ile miti, akaambiwa sasa bwana, tengeneza jahazi. Tengeneza jahazi wapi? Hapo hapo nchi kavu. Haya, Mwenyezi Mungu akashamwamrisha.
Maana tukitazama Basra hata ya leo shababu, haiwezi kuwa Pale pajengwe jahazi.
Naam. Hakuna maji pale karibu.
Hakuna maji. Na yeye anaambiwa fanya jambo hili na anatii, anaanza kazi.
Fanya. Anatii.
Tayib.
Kaanza kutengeneza jahazi, wanayopita wanamfanyia maskhara. Ah, wewe bana wewe, nchi kavu. Jahazi hili utalibebaje wewe huko?
Utalifikishaje huko? Na
Akaambia kama mnavyonifanyia maskhara sisi, na sisi tutakufanyeni maskhara tu, subirini nyie.
na na na
Basi akaendelea akatengeneza lile jahazi mpaka likakamilika. Na wamelikadiria wanavyuoni katika tarehe. Najua tarehe ya mambo haya khilafu zinakuwa nyingi kwa sababu masafa ni marefu sana, na Mtume SAW salam hakuyaeleza kwa undani, aliyaeleza yale mambo ya muhimu.
na marefu. Na
Na kama ulivyouliza Nabii Allah Musa, tukisoma tarehe yake haikuelezwa habari kuhusu mkewe, kwa sababu ule umuhimu wake haukuwepo sisi kuchukua mazingatio.
na ndio.
Tofauti Nabii Allah Nuh katajwa mkewe kwa sababu kuna mazingatio, na mazingatio kuwa haijalishi mtu kakaa na nani, kuwa yeye akatengenea.
Okay. Mazingatio.
Inaweza kuwa mtu yuko na mtu mwema na asitengenee. Mfano ndio huo. Mfano mwingine kwenye Qur'ani kuna yule Samiriyu.
Nisamehe.
Samiriyu jina lake ni Musa.
Nusa.
Tena Musa yule kalelewa na Jibrili na kaja kawa muovu.
Aha, aha. Na
Na Musa huyu ambaye ni mtume kalelewa na Firauni kawa mtume.
Firaun mtume. Tayib, tayib, tayib.
Sasa haya ndio mazingatio. Kwa hiyo tukiangalia Nabii Allah Nuh, sababu ya kutajwa mkewe na uovu wake ni sisi kupata funzo.
Na mke wa Firauni
Na mke wa Firauni, Firauni yeye mbaya, lakini mkewe ni mwema.
mwema. Allahu akbar.
Sasa haya yote ni mafunzo, na Qur'ani inatuambia hakika katika visa hivi tunavyokutajieni ndani yake kuna mazingatio, tuchukue mazingatio.
Mafunzo na mazingatio. Tayib, tayib, tayib. Mazingatio. Tayib.
Kwa hiyo Nabii Allah Nuh baada ya kukamilika lile jahazi akaamrishwa sasa achukue katika kila kiumbe achukue wawili wawili, maana yake dume na jike pea achukue.
Pea hiyo.
Kwa hiyo katika naam, na jahazi lile linasemekana lilikuwa na tabaka tatu, ghorofa tatu.
Viumbe viliokuweko pale. Tayib, tayib. Ah.
Chini wale wanyama wakali wakali, mshafahamu, pamoja na wanyama wote manake, na wanyama walikuwa sio wakali, mshafahamu, kuna wanyama hoa na wanyama nyangu yote.
Mhm. Mhm. Mm.
Katikati ndo watu binadamu, na juu ndege
Ah, ndege walikuwa juu.
juu.
Aha.
Kwa hiyo akawakusanya kile ambacho alichoweza kuwakusanya.
Mm.
Na hapa kuna miujiza mingi ilitokea katikati, kuumbwa kwa paka, maana inatajwa katika tarehe kuwa panya waliingia, kuingia panya wakaanza kufanya uharibifu katika jahazi.
Mm. Mm. Katika jahazi
Watu wakashtaki kwa Nabii Allah Nuh, bwana vipi hawa wanakula vyakula wanafanya hivi?
hatutofika pahala.
Kwa hiyo Nabii Allah Nuh akaamrishwa ampige simba katika sehemu yake hii, akapiga chafi, akatoka paka dume na jike.
Aha.
Ikawa sasa sababu ya wale panya kutulia, kupungua, kutulia.
Kupungua.
Shafa vile vile katika Hashia Tusawi ametaja katika hadithi ya Mtume SAW salam kuwa Nabii Allah Nuh wakati anawakusanya viumbe hivyo, walikuja kwake hao wadudu ambao wenye kutafuna tafuna, kina nge, nyoka, mbu, nani hawa.
Mm. Sawa. Mm. Ndio.
Akamwambia Nabii Allah Nuh, na sisi tuchukue bwana, sisi hatuna makosa. Akaambia nyie mtawaudhi hao walio humu ndani.
Naam, naam, naam.
Utafahamu bwana. Wakachukua ahadi, akamwambia sisi tuchukue, tunachukua ahadi, yoyote atakayekutaja wewe jina lako basi hatutomdhuru. Na ndo Mtume SAW salam akasema kwa mtu anayetaka asiumwe na kitu chochote kikali, maana yake kuanzia kina mbu hawa, nge, sijui nyoka, basi asome salamu na ala nuhin fil alamin inna kadhalika najzil muhsinin.
Mm.
Isoma ile tu mujarrab, na hii ni mujarrab kweli kwa anayotumia, alhamdulillah.
Mm. Sio uifanyie majaribio.
Wewe soma tu kwa nia, ushafahamu bana.
Na, na.
Kwa sababu tatizo letu sisi ni moja, tunafanyia jambo kitu baada ya kujua faida yake tu, sio kwa sababu Mtume SAW salam kasema au sio kwa sababu imepokelewa.
Mm. Ndio.
Ni mfano, mtu mmoja alikwenda dukani, kaenda dukani anatafuta viatu, lakini anatafuta viatu vilikuwa vidogo kuliko mguu wake, venye kumbana.
Mm. Mm.
Yule muuzaji akamwambia, viatu vyote ulijaribu si saizi yako, saizi yako. Akamwambia mimi najua, lakini mimi kuna ndugu yangu kaniletea dawa, ukivaa viatu vinavyobana ngozi zinachunika. Sasa kuna dawa kaniletea ya kutibu.
Sasa ile dawa leo ishakaa mwezi sijaitumia. Sasa bora nitafute viatu niumie
Vinchune nikaijaribu ile dawa.
niweze kutia ile dawa. Ewa.
Tayeb.
Sasa sisi ndo tuko hivyo. Kwa yale matatizo tunayatafuta ili tupate kutumia. Unafahamu? Lakini mtu akijiwekea tu utaratibu, mimi bwana kila anapokwenda pahala huu ndo uradi wangu, basi Mwenyezi Mungu anakuhifadhi.
Huu ndo uradi wangu. Naam, naam.
Kwa hiyo kuna mambo mengi yakatokea ndani ya jahazi, lakini idadi ya watu waliopanda jahazi ambao wameeleza maulama walikuwa idadi yao ni 80 tu.
Maanake hii dawa yote aliyoiteremsha hii
Ni watu 80 kapata.
hapa, maanake tunachukua kwamba umri tena kishafikisha miaka 1000 tena hiyo na
Bado tutakuja baada ya jahazi kuenda na kufika kaishi bado.
ndio
Lakini hii miaka 950 tayari yeye ana watu 80 tu.
50, naam, yuko 80 tu.
Sasa ukitaka kuweka kwenye mizani mwekee na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yeye kafanya da'wa Nabii Allah Nuh miaka 950. Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya da'wa miaka 23.
50, naam, 23, naam,
Mtume sallallahu alaihi wasallam, achilia mbali idadi ya Waislamu, siku aliofarikia idadi ya masahaba tu ni 124,000.
naam, 24, naam, naam.
Huku Nabii Allah Nuh ana watu 80 tu. Sasa hii yote ni kuonyesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya mambo ili kuwa ni ibra. Haijalishi kuwa kitu unakifanya kwa muda mrefu gani, kinachojalisha ni taufiki Mwenyezi Mungu kakupa ngapi.
Manake Mtume 40 miaka, dawa 3, 6 kafariki, lakini ana masahaba 124,000.
23. Maana miaka 63 kafariki. 124,000.
Lakini Nabii
Nabii Nuh kalingania watu miaka 950, ana watu 80.
950 yeye watu 80 tu.
80 tu.
Hili ni somo kubwa sana, hili ni somo kubwa sana. Hata mwanafunzi akiwa anafanya bahthi ya kikweli atakuja kugundua mambo mengi sana, kwa sababu itabidi asome vitabu mbalimbali.
Naam. Naam. Naam.
Hebu niulize, katika kitabu gani tegemezi, tukikiachia Bidaya ni haya tegemezi katika maisha kama haya ya mitume ni kitabu gani?
Naam. Kitabu ambacho kinachotegemewa ni hicho hicho Bidaya wa Nihaya. Kwa sababu Bidaya wa Nihaya kajifunga, kwa sababu kwanza yule ni muhadithi, lakini pia kajifunga na aya na hadithi, kwa sababu viko vitabu vingi vya visa, lakini kuna habari nyingi ni Israiliyati zimepokelewa kwa Mayahudi ambayo kusahihi kwake zina mtihani.
Ndio. Oh. Ndio. Israiliyat.
Kuna zingine chumvi nyingi zimepitiliza.
Chumvi nyingi.
Sasa kitabu ambacho kidogo ambacho mtu katika mambo kama haya ya tarehe ya waliopita, umma zilizopita, basi kitabu cha Imam Ibn Kathir ndio kitabu ambacho cha kutegemewa katika masala, na watu wote ndio wanachokitegemea.
Ndio. Ibn Kathir, naam. Tayeb.
Itokezee tu kutaja, hata yeye amejaribu kutaja kwa mfano hiyo, kataja kauli kama ni watu 80 tu, lakini kasema katika riwaya nyingine ni watu 70 tu.
Kidogo zaidi.
Lakini sisi tena tumuonee huruma japo, maana tukisema 70
70, no, 950 kwa 70. Sasa tutizame hii kwamba alichoka akaomba kwamba hawa sibakie mtu.
Naam. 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 Naam.
Sasa anaianza safari. Anapoianza safari alianza vipi na lile chombo kutoka pale jangwani kwenda zake katika bahari? Hilo la kwanza. La pili, anaiwacha familia, nguzo, mke na mtoto mmoja.
Naam.
Hebu tugaregare hapo. Tayeb.
Kwa hiyo baada ya kuingia mule katika jahazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha mvua iteremke, kaja mvua kubwa na maji yakajaa, ikawa sasa inaelea.
Naam.
Ushafahamu, na inasemekana kuwa ile maji yalikuwa mengi sana, maana yake kwa hesabu ya kidhiraa ilikuwa inakaribia mpaka katika jabali. Na hapo ndipo wanasema kwa huyu mama ambaye ni mke wa Nabii Allah Nuh, namna alivyokuwa akimpenda mwanawe, alimpenda sana kupita kiasi, mpaka aligoma yeye hapandi kwenye jahazi na yuko tayari kumuokoa mwanawe. Akawa amembeba mwanawe, ilipokuja maji kambeba, akapanda naye mpaka juu ya jabali. Kwa hiyo akazama yeye mwanzo kabla ya mwanawe kwa kumuokoa yule mwanawe.
Mwana,
Na Nabii Allah Nuh akamwomba, ya Rabbi, inna ibni, huyu bwana mwanangu huyu ni katika wangu. Akaambia innahu amalun ghairu salih,
Maana hapa mapenzi yalikuja tena pale ghafla pale.
Ni binadamu.
Na ghafla.
Shafahamu.
Na
Kwa hiyo akaambiwa sasa pale tafsiri wametafsiri maulama tofauti. Wengine wamesema innahu amal ghair salih, kuwa huko kuomba kwako kumwombea mwanao hii jambo si sawa, kwa sababu ushaambiwa nyuma huku kuwa hakuna atakayebakia, atakayepanda humu ndo atakayebakia.
Ndio.
La pili kuwa innahu, kuwa huyu mwanao huyu matendo yake si mazuri, kwa hiyo usimwombee, mwache.
Mazuri.
Innahu la min almughraqin, atazama tu huyo. Bas Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akajalia hivyo.
Unajua sasa, unajua saa ingine vile vile unapofanya research, unapofanya bahthi yako, saa ingine inakuwa ngumu.
Naam. Naam.
Tumepita pita hapa na pale katika vitabu mbalimbali, tumezitizama hizi YouTube. Mvua lilikuwa ni kubwa, maji yameteremka,
Naam.
lakini kwa vyovyote tulivyokuwa yatakuwa ya upande huku tu. Ikiwa ilifika mpaka juu ya jabali, yalikuwa upande huku tu, huku kuko salama. Maanake kama vile Firauni anapoangamizwa, kwamba huku kuko salama, na hapa ndipo mtu ataanza kufahamu hiyo sayansi yake atoiweka kwa nana mvua relief rainfall inanyesha upande mmoja, upande mmoja kuko kukafu.
Naam.
Na kuna mvua inanyesha kote kwa wakati mmoja.
Kote. Naam, naam.
Kwa hivyo hii namna ilivyokuja hawa wanaangamizwa hawa, hii kaumu hii ni huku, yeye kishaletwa huku, sasa anaanza safari yake.
Naam. Naam.
Safari hii ilikwenda vipi? Hebu tutizame humu ndani.
Hii safari katika tarehe maelezo ilikuwa refu na iliendelea kwa muda mrefu, na hata ilipofika wakati sasa lile jahazi lilipofika pahala likasimama, hakuteremka pale pale Nabii Allah Nuh, yumo ndani mule.
Yumo ndani ya jahazi.
Na hapo inasemekana akafungua kidirisha akamtuma kunguru, hebu katizame huko hawa jamaa bado wapo. Maanake tufani ya Nabii Allah Nuh ilivyokuja imeangamiza umma mzima.
Mzima.
Lazima tufahamu, sio mji, ni umma mzima.
Manake mji
Kwa hiyo waliobakia katika dunia nzima binadamu alibakia ni Nuh na hawa waliopanda naye tu, ambaye ni katika wake ni watoto wake watatu na wake zao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia watakayobakia, ihbit minna bisalamin wa barakatin, nenda kwa salama na kwa baraka wewe na umma ambaye watatokana na wewe, ambaye ni watoto wa watoto wake. Sasa sio yeye Nabii Nuh, ni watoto wa watoto wake, ambaye wale watoto wake Sam na Ham na Yafith, hawa ndio walikuwa mule ndani watatu.
Watatu. Mmoja ndo amemwacha.
Mmoja ndo kabakia huko, na yasemekana mmoja mwingine alikuwepo, alikufa kabla ya tufani. Kwa hiyo hawa sasa ndo wanaenda kuanzisha umma mpya sasa. Huku sasa hakuna kilichobaki. Kwa hiyo akatumwa kunguru, hebu katizame, kachungulie huko.
Kachungulie kuna nini huko?
Kwenda kule akaona mzoga, akaufuata ule mzoga anaanza kula,
Kasahau.
kasahau. Na ndio maana Mwenyezi Mungu sasa akampa adhabu ya kuwa asiwe karibu na sisi binadamu, si ndege wa kukaa na sisi. Mtume Nuh akamtuma tena njiwa, nenda na
Hapa hapa ndo mpaka Mswahili ana msemo wake, ndege hafugiki, kunguru hafugiki.
kunguru damu na
Wengine wanafugika. Sasa tuko kwenye njiwa, sasa katumwa njiwa.
njiwa akatumwa akaleta habari, bwana, huku hakuna kilichobaki, tayari adhabu ya Mwenyezi Mungu ishapita, watu wote washaangamia huko. Shafa aliporudi ndo Mwenyezi Mungu akamjalia njiwa ni mnyama ambaye anakaa karibu na sisi binadamu,
Anafugika, sio kunguru.
Na sio kunguru. Ushafahamu bwana.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo baada ya hapo Nabii Allah Nuh sasa ndo akateremka, wakaanzisha sasa makazi mapya,
Na anaanza maisha mapya na
maisha mapya ambayo hawa watoto wake watatu ndio sisi sote nasabu zetu sote zinaishia kwa hawa, zinatoka huko kwa hawa watatu, manake Sam na Ham na Yafith.
zinatoka hapa watatu.
Na wameeleza maulama kwa huyu Sam yametoka makabila gani, huyu Ham yametoka, lakini haileti faida kuyazungumza.
Ndio.
Mshafahamu bwana. Muhimu sisi ndo tulipotokea huko, wao ndo wazee wetu. Na ndio maana Nabii Allah Nuh katika majina yake na yeye pia anaitwa Abul Bashar.
Nabii Allah Adam anaitwa Abul Bashar, baba wa viumbe.
Bashar viumbe.
Lakini na yeye huyu pia ni baba, kwa sababu wakati wake yeye palimalizwa, hamna mtu, kabakia yeye na watoto wake tu.
Maanake hapa namna ulivyotueleza kwamba dunia kutoka kwa Nabii Adam, dunia ipo, watu wapo, watu wapo, lakini kuangamizwa kwa kaumu hii ilikuwa kupe kwa kupe, yeye na watu wake 80 tu.
Naam. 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 Kweupe. Hakuna kitu.
Sasa anaanza hapa tuwezi kuhoji sana.
Bas. Naam. Naam.
Hivi juzi nimetizama pahala nilikuwa nasoma journal moja, kuna ajabu lakini ndio yake ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Katika kijiji kimoja katika maeneo ya Asia hakuna mtu asozaa pacha,
Wote wanazaa pacha.
wote wanazaa pacha sehemu maalum, kila unozaa hakuna, na kama itatokea inakuwa ni ajabu.
Mashaallah. Naam.
Sasa hapo lazima tuanze kufikiri hawa walizaa vipi? Hakuna kutaka kuhangaika.
Naam.
Halafu vile vile umri uliokuwa wakiishi, kwa hivyo ni lazima kwamba ni sawa, haya tunayosoma hayana dosari, hata ukitilia shaka, kwa sababu unapewa hii miaka, unapewa miaka.
Ni mrefu. Naam. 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 Naam.
Umegusia jambo moja, usema kwamba sasa kunguru kashindwa, yeye kaenda kakuta mzoga, kaanza kushughulikia mzoga, njiwa akaleta habari njema.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tutizame kipande hichi, tuendelee nacho, tukione kwamba sasa haya safari hii iko wapi. Alafu hapo hapo katika maelezo kila mmoja anasema, kuna wengine wanasema hii ilimalizikia Jordan, wengine wanasema Uturuki, kimeonekana alama chombo kimoja kirefu. Tuguseguse na huko vile vile. Tayeb.
Kwa hakika hayo ni mambo ya kitarehe na riwayati ziko tofauti kama ulivyosema.
Naam. Naam.
Wengine wanasema ndo aliteremkia hapo Jordan, wengine wanasema ni Uturuki, wengine wanasema mbali zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa ufupi, alipofikia ndo kafikia, ndo akaanza maisha upya.
Tayeb. Pia.
Na kuanza kwa maisha baada ya kushuka kwenye jahazi au baada ya tufani, Nabii Allah Nuh yeye kama yeye kaishi miaka 350 mengine.
Plus nyingine.
Kwa hiyo kuna 480 jumlisha 950 jumlisha 350.
350.
Hapo ukijumlisha utapata 1780.
Kwa hivyo unapata 8, 7, 7 na 80. Allahu Akbar.
Ndo umri alioishi Nabii Allah Nuh.
Huu ndo umri wake huu. Hebu tena tuwape hesabu hii 480
480 ndio umri wake alipopewa utume.
utume hapa napo utume umri wake 480, 950,
480 kawalingania watu kwa muda miaka 950.
350
Huu ndo umri alioishi baada ya tufani
baada ya tufani. Tukichanganya hapo tunapata
1780.
Allahu Akbar. Lakini hapa namna tunavyosoma hatuelezwi shakili yake ilikuwa vipi, hatuelezwi.
Naam. La.
Tunaambiwa tupokee kwamba aliishi umri huu, na kwa vyovyote kama aliishi umri huu na hali ya mazingira yaliyozunguka inaonyesha bado alikuwa na nguvu.
Naam. Hu.
Lazima alikuwa na nguvu, na haiwezekani kwamba kwa sababu haishi ndani ya nyumba kama tunazoishi sisi, hali kama tunavyokula sisi, na kapata umri huu.
Naam. Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu japo hatuelezwi humu kwamba alimjalia umri na alikuwa na nguvu vile vile, alikuwa na uwezo, anakwenda nayo na ile dawa.
Naam.
Sasa na hawa wanyama nao wakaanza kuteremka nao,
Wanyama nao wakateremka, ndo pakatawanyika.
wakatayika. Tayeb.
Ushafahamu bana, pakatawanyika, watu wakaanza kuishi, wakaanza kuimarisha ardhi, kwa sababu baada ya tufani palikuwa tambarare, sasa hakuna kitu tena. Ushafahamu bana.
Ndio.
Sasa wakaanza kuimarisha majumba, wakaanza kujenga manyumba, na hata tukija kwenye nyumba, maanake baada ya Nabii Allah Nuh tukienda mbele anakuja Hud.
Hud na
Wakati wa Hud tunaambiwa walikuwa wakichonga majumba yao kwa kutumia majabali.
wakichonga watu walikuwa na nguvu kweli hao
Walikuwa na nguvu sana.
sana, na
Maanake Nabii Allah Musa alimpiga mtu kibao tu akafa.
akafa
Walikuwa na nguvu, si maskhara.
na hajampiga kibao cha kuazimia sasa.
La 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 la.
Tayeb, tayeb, na
Ushafahamu bana. Sasa Nabii Allah Nuh hapo ndio ikawa sasa mwisho wake. Kutoka hapo kufariki kwake yeye ndio utume wake ukaisha, watu wakaendelea.
ukamalizika.
Lakini pia katika walioendelea ndio yanatokea mambo.
Ndio.
Haimaanishi kuwa hao wote walioishi umri wake huu waliokuja baada yake hakuna waliofanya matatizo, la. Kama ilivyokuwa ikiwa kutoka Nabii Allah Adam zimepita karne 10, vizazi 10, watu hawajafanya ushirikina. Allah Nuh, ushafahamu bana? Hatujui tena baada ya hapo tutakuja kuzungumza mbele zaidi.
Unajua tunapata siku hizi rushwa tu za kweli za uongo na zinatia hofu.
Naam.
Hapa tumeweza kufanya hesabu, tumeona maisha yake yote na umri wake.
Naam.
Wako zaidi ya yeye walipata umri mrefu kiasi kama hichi ambao wametajwa.
Katika tarehe hakuna aliyetajwa. Katika tarehe aliyetajwa mtu aliyoishi umri mrefu, mtume ambaye kapata umri mrefu na akafanya da'wa muda mrefu ni Nabii Allah Nuh.
Hakuna. Mtume. Na tayeb.
Ushafahamu bana, yeye ndio ambaye alikuwa ameishi kwa muda mrefu na akafanya kazi ya da'wa muda mrefu sana.
Ndio.
Ushafahamu bana. Naam.
Na tumekuwa na ule lazima wa kwanza ambayo ilikuwa tuanze huko kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasuli alafu tuje zetu kidogo kidogo Nabii Isa, tuje Musa, tuje Ibrahim, tumalizike kwa Nuhu.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. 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 Naam.
Lakini kutokana na ule umri na ndio tumeweza kutengeneza hii hisabu, tumeanza na Nabii Nuh.
Naam. Naam.
Kuna mafunzo gani tuliyopata na nyongeza gani, na kesho unatuambia tunafanya nini? Tayeb,
Mafunzo wallahi ni mengi sana, lakini kubwa ambayo mafunzo tuliopata katika tarehe ya Nabii Allah Nuh kubwa ni kuwa na subra.
na na subra
Na hii ndio maana na yeye akaingia katika kundi la ulul azmi.
ulul azmi, na
Namna gani subra miaka 950
si ndogo hii subra kweli kweli.
si ndogo.
Na
Lakini pia ile subra mwisho sasa alipopewa habari kwa bwana hawa ndo basi mwisho tena naye aka. Lakini tukimtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa tunatakiwa tujifaharishe sisi.
na
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye baada ya kila jambo likimtokea zito analetewa Jibril, bwana unasemaje, tuwafanyie nini hawa? Mfano watu wa Taif walipomfanyia aliyomfanyia, akaambia bwana hawa wako baina ya jabali mbili, wetu wa amri tunamaliza, hakuna Taif tena. Akasema la, natarajia katika hawa waje kwa watu wema. Alipoambiwa kuwa hawa usisimame katika makaburi yao, ushafahamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angenipa ruhusa, madam aliniambia nisiwatakie maghfira hata mara 70, lao angesema zaidi ya 70 atawasamehe, basi nitawaombea.
Allah
Sasa subra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kubwa zaidi.
kubwa
Na kwa kila kitu tukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume yote kuanzia Nabii Allah Adam, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu katika kila jambo.
yuko juu.
Al-Imam Yusuf Nabahani ana kitabu kizuri sana kinaitwa Hujjatullah ala al-Alamin. Kitabu kile kachukua kila mtume, kamwanza Nabii Allah Adam na miujiza yake, kisha miujiza mfano wa ile iliyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuonyesha, na pia utakuja kuona namna gani miujiza ya mtume ni ina nguvu zaidi, mikubwa zaidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maanake ukiangalia mfano mwepesi tu, Nabii Allah Musa kapiga jiwe limetoka maji, lakini Qur'ani inatuambia kuwa maji asili yake yanakaa ndani ya jiwe.
Jiwe ndio
Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maji kwenye vidole.
vidole vyake.
Hakuna mwanadamu yoyote anaweza akajikata mkono wake pakatoka maji, hakuna maji ndani.
Naam.
Wewe sasa hivi kunywa maji basi ukajikata, hakuna maji, itatoka damu.
Tayeb.
Lakini kwa tunaona kwa muujiza Mtume sallallahu alaihi wasallam uko mkubwa zaidi. Nabii Allah Musa Nabii Allah Isa anahuisha maiti kwa kumgusa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehuisha watoto na Saidina Jabir bin Abdullah, tutakuja kuzungumza baadaye, kawahuisha bila kusema chochote. Sasa haya yote ni tufahamu. Kwa hiyo subra ndo funzo kubwa lilopatikana kwa Nabii Allah Nuh. Na funzo la pili, haijalishi mtu anakaa na mtu mwema gani, si sababu ya wewe kukaa na mtu mwema ndo ukawa mwema.
Maana sisi wana msemo, wewe umekaa na mashekhe huna chochote, wewe jambazi tu na kumbe la, hapa hili ni somo tunalipata.
Na mkewe Nabii Allah Nuh huyu hapa, wala si mtu ambaye mkewe kafanya hivyo.
Kwamba na tayeb.
Kwa hiyo wewe ndo kabisa usijihesabu hivyo. Umuombe Mwenyezi Mungu tu akujalie umekaa na watu wema, basi zile baraka zikufanye na wewe uwe mwema. Na ndio maana Al-Imam Al-Busiri anasema idha sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum suada. Ikiwa Mwenyezi Mungu tokea mwanzo kakisha kupangia utakuwa mwema wewe, basi atakusakhirishia mambo uje uwe mwema.
Ndio.
Utajiuliza tu, Kila nikitizama tizama, mbona najihisi tu nimevutika upande huu, wakati huku nyuma sina sababu yote ya kuwa katika wema. Tayari Mwenyezi Mungu ndo kataka uwe hivyo. Na ndio maana tunaambiwa kuna wakati mwingine unatamani, natamani mimi ningekuwa wakati wa Mtume. Jambo zuri kutamani, lakini bora kujiepusha. Huwezi kujua ungekuwa wakati wa Mtume ndio ungekuwa mnafiki.
Maana kubali hii si kishindo kidogo kwa wakati ule. Maana utizame ile safari ya mnatoka Madina mnakwenda Maka.
Naam.
Mmo ndani ya basi, sio kwa wakati wa basi.
Naam.
Lakini huu sasa hivi kuna wakati wa treni. Lakini kitizame kile kishindo, lile jambo, wale walikwenda kwa ngamia, wengine kwa miguu, na safari kwamba ya hofu vile vile, ya hofu vile.
Wengine kwa miguu. Naam. Hofu. Naam. Naam.
Unafikiri kwa namna tulivyo na mwende dawa Singida tu, sababu za kila namna tunazitoa. Kwa hivyo ni funzo kubwa sana.
Yeah. Naam, naam.
Ustadhi, naweza kusema jambo moja.
Naam.
Tumefikiria kwa mpango tuliopanga, nafikiri kwa hii program tulioiweka ya imani na Ramadhani ambayo tumetoka katika ile jiongezee maarifa ya tarehe, nafikiri tutakwenda mpaka 6 Shawwal.
Naam. Naam.
Hichi leo kimeshatupa kipimo kwamba tutakwenda mpaka 6 Shawwal. Mwenyezi Mungu atuletee riziki za halali, na kama wazee wetu walivyoishi zamani kwa Ramadhani ilikuwa sahali kwao, na sisi iwe sahali.
Naam.
Asante sana.
Jazakumullah khair inshallah.
Nashukuru sana. Maliki naye tulikuwa naye katika kamera, naye tunamshukuru.
Naam.
Hatutosema kesho cha pili tutakwenda wapi, lakini kuna mengi, na unapoyasoma haya na unapoyasikiliza haya utaona namna alivyo.
Naam.
Na leo tumemwona ustadhi hapa akicheza na hesabu tu hapa, akicheza na hesabu, arithmetic ilikuwa hapa hapa, calculus ilikuwa hapa hapa.
Naam.
Tunakushukuru. Basi inshallah hadi mara nyingine tena kwa guys mwingine, ila ni mimi Hamza Zubeir Rijal nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakumullah khair. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.